Elfas Bisanda. Profesa, karibu sana.
Asante.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Ni mara ya pili unakuja hapa. Ulikuja mara kwanza tukazungumzia masuala ya vijana, lakini leo nataka tugusie elimu huria ikiwa kama mkuu wa chuo.
Ndio. Ndio.
Tunapozungumzia elimu huria, ni elimu ambayo inamhusisha mtu gani hasa?
Asante. Zamani kulikuwa na mtizamo kwamba elimu huria, elimu masafa ni kwa ajili ya watu wazima, watu wanaofanya kazi. Lakini kutokana na ujio wa teknolojia ya TEHAMA inaonekana sasa kwamba elimu huria ndio utakuwa mtindo wa elimu ya baadaye kwa watu wote. Tunachozungumzia ni openness, ni kitu kwa Kiingereza tunasema flexibility, kwamba mtu aweze kusoma anavyotaka, anapotaka, mahali anapotaka, wakati anaotaka, kwa kasi anayotaka yeye mwenyewe, aandike mtihani anapotaka yeye, na si lazima afuate ratiba ya mitihani. Hii ndiyo dhana ya elimu huria, na ndiyo dhana ambayo sasa hivi nafikiri inauchukua ulimwengu wote, hasa ulioendelea katika sayansi na teknolojia.
Labda mahususi zaidi ilianzishwa kwa ajili ya nani? Manake wengi wanadhani kwamba ni kwa ajili ya watu ambao wako maofisini wanashindwa kupata muda wa asubuhi kuhudhuria darasani. Kwa hiyo elimu huria, kwa hiyo inahusisha wale watu wote ambao walikuwa na majukumu yao ofisini, wakitoka ofisini ndio waende kupata elimu hiyo.
Ya, nafikiri huwezi kuzungumza tu kuhusu elimu huria bila kuzungumzia elimu masafa. Kuna vitu viwili, kuna distance na kuna openness. Tunapozungumzia elimu huria, kweli tunazungumzia namna ambavyo mtu anaweza akasoma bila kusumbuliwa sumbuliwa, akiwa anafanya kazi, akiwa ameolewa, akiwa na shughuli zake za biashara, lakini anaendelea kusoma. Lakini tunapozungumzia masafa, tunazungumzia dhana ya mwanafunzi kujifunza akiwa yuko mbali na mwanafunzi. Si lazima mwanafunzi na mwalimu wawe katika chumba kimoja kwa wakati mmoja. Na hiyo ndio hasa ambayo imeleta mabadiliko katika mfumo mzima wa elimu. Kwamba sasa hivi si lazima mwanafunzi awe na mwalimu mahali pamoja wakati mmoja. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuwa anafanya mambo yake huku, mwanafunzi anafanya mambo yake kule, lakini wote wanajifunza na wanaendelea kusaidiana katika kujifunza.
Labda profesa, mwingine pengine unakuta anaingiwa na hofu kwamba elimu huria huenda ikawa na utofauti mkubwa na hii elimu ya vyuo hivi vingine vya serikali na binafsi. Labda kuna utofauti wowote katika utoaji wa elimu kati ya
Yeah, tofauti upo. Kwanza labda msikilizaji afahamu kwamba sasa hivi kuna kuja dhana ya Oh, sorry, mtazamaji au tuna ni TV.
Ni mtazamaji.
Basi tuna mtazamaji, kuna watu ambao sasa hivi wameanza kuzungumzia kuhusu kitu wanaita paradigm shift, yani kubadilika kwa mfumo wa elimu, kwamba badala ya elimu kuendeshwa na mwalimu, sasa elimu ya siku zijazo itakuwa inaendeshwa na mwanafunzi. Yaani mwanafunzi ndiye atakayeendesha kujifunza kwake badala ya mwalimu, badala ya kumtegemea mwalimu. Na hiyo imeanza kuchukua kasi. Hivi karibuni nilipata mgeni mmoja kutoka Marekani, na ni Mtanzania ambaye yuko Marekani, ameishi huko zaidi ya miaka 15, na akawa ananisimulia kwamba amenunua chuo. Yaani chuo kikuu kilikuwa kinauzwa, ubao umeandikwa for sale, akapita pale aka negotiate, akanunua kile chuo. Sasa nikamuuliza imekuwaje kile chuo kinauzwa? Akasema ni kwa sababu wanafunzi wote waliokuwa wanasoma kwenye kile chuo wamehamia kwenye online course. Kwa hiyo sasa wanasoma kwenye mtandao, hawaji tena darasani. Kwa hiyo mabweni hayana kazi, madarasa hayana kazi, library haina kazi. Kwa hiyo jamaa akaamua kuuza. Sasa nasema hii ni trend ambayo inakuja. Tunavyoongea sasa hivi kuna zaidi ya wanafunzi milioni 20 duniani wanaosoma online courses. Na hawaendi darasani, na mtihani nayo wanafanya online. Na sasa nikwambie hivi, tatizo kubwa tulilo nalo sisi hapa Tanzania katika mfumo wetu wa elimu, tunasema kuna uhaba wa walimu, tunasema kuna uhaba wa madarasa, tunasema kuna uhaba wa mabweni. Yote hayo itakuwa historia watu wote watakapohamia kwenye elimu ya mtandao. Kwa sababu elimu ya mtandao hutahitaji darasa, hutahitaji mwalimu, hutahitaji, yaani mwalimu utakuwa unakutana naye kwenye mtandao kule kule na hujui ni humjui wala hajui na wewe sura yako. Mtihani utakuwa unafanya kwenye mtandao, ukifanya mtihani pale pale unapata majibu yako. Husubiri, huna kile kipindi cha kuagonize kusubiri walimu wamalize kusahihisha marks story. Ukimaliza tu mtihani wako, System inakupa marks zako. Unaona kwamba utakuwa umebadilisha completely mfumo wa elimu. Na elimu ya chuo kikuu tulio nayo sasa hivi haina tofauti sana na elimu ya sekondari. Hizi vyuo vyetu vikuu hivi ni kama glorified secondary school. Walimu wengi hawafanyi utafiti kwa sababu